Mungu amekuwa akimuonyesha vitu vikubwa sana kwenye hili taifa. Funika tu macho yako. Lakini huwa anarudishwa na roho ya kusema bado mimi ni mdogo. Anasema mimi ni mdogo. Huyo mtu anaonyeshwa mambo makubwa, lakini anasema mimi ni mdogo, mimi ni mdogo. Ndio kikwazo chako. Hata hujarogwa, hata hakuna kitu kingine, ila roho ya kusema mimi ni mdogo imekuathiri pakubwa sana. Na kuombea katika jina la Yesu, popote pale ulipokaa, uliposimama, hiyo neema ya Bwana na mafuta makubwa zaidi yaje juu yako, yaje juu yako ya kuvusha hapo. Kutokana na hiyo kauli ya kusema mimi ni mdogo, umebakia mahali pale kwa muda mrefu, umebakia hatua moja kwa muda mrefu. Unaona wenzako wanapiga hatua, wewe umebaki hapo hapo kwa sababu ya kusema mimi ni mdogo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwa damu ya msalaba, rehema za Bwana zije kwako saa hii, rehema za Bwana zikujie saa hii, rehema za Bwana zikufungue saa hii. Huduma yako itaenda mbali, wewe sio mdogo. Kazi yako itaenda mbali, wewe sio mdogo. Shana makorianda rabasaka ropo korobosaya mande, mafuta mabichi makubwa zaidi, upako mkubwa zaidi uje juu yako, maana wewe sio mdogo. Daudi alipakwa mafuta akiwa kijana mdogo. Yesu alianza huduma akiwa mdogo. Wewe sio mdogo, wewe sio mdogo. Mfalme Uzia alianza wa maisha ya ufalme akiwa mdogo. Wewe sio mdogo, wewe sio mdogo, wewe sio mdogo. Hiyo roho toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kusema ni mdogo, achia maisha yake, achia moyo wake, achia akili yake, achia ufahamu wake. Kuanzia leo, yeye sio mdogo, yeye sio mdogo, yeye sio mdogo. Umebeba hatima za watu wengi, kihuduma umebeba wengi, kielimu umebeba wengi, kiuchumi umebeba wengi. Hiyo idea sio ya kwako, hiyo idea ni ya Bwana, hiyo idea ni ya Bwana. Rapa koria masaka, rapa koria masaka, rapa koria masaka. Ninaombea wote ambao wanasema ni wadogo, kwa jina la Yesu, Bwana awatokee, Bwana awatokee saa hii. Vijana wa kiume ambao wamebeba hatima za familia, vijana wa kike ambao wamebeba mambo makubwa ndani yao, lakini adui ameokoa akiwaonyesha roho ya kujidharau, roho ya kujiona wadogo. Eria baba baba saya orima kanda rabako ropo koria masaka, ndio yapo roho Bwana anakutokea saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Unaweza ukagundua kitu ambacho kitasaidia taifa. Unaweza ukafanya huduma ambayo itasaidia taifa. You are no young, you are no young. Riba sheke ropo korabasanda rabakari. Bado bado wewe sio mdogo, siongei na wewe, naongea na hayo maono yanayoishi ndani yako. Naiona, naongea na hiyo taswira, naongea na hiyo taasisi ambayo umeiona kwenye ndoto, ninaongea na hiyo huduma ambayo umeiona kwenye ndoto, ninaongea na hilo taifa ambalo umeliona kwenye ndoto, ninaongea na hiyo huduma katika jina la Yesu. Wewe ndio mbeba maono, wewe ndio mbeba maono, wewe ndio mbeba maono, hakuna mwingine. Wewe ndio mbeba maono unayesubiriwa katika jina la Yesu aliye hai. Asante Jehova Yire, asante Jehova Shama, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pe Yesu makofi mengi, Yesu makofi kwa Bwana. Wewe uketie juu ya pata nafasi ukae. Sifa hizi chini chini pako wimbo ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi chini chini pako wimbo ukawe manukato. Haleluya, haleluya. Wangapi tulikuwepo toka siku ya kwanza? Wote tulikuwepo.
Wangapi walikuwepo siku ya kwanza, siku ya pili hawakuwepo? Uwe tu mwaminifu. Siku ya kwanza ulikuwepo, siku ya pili haukuwepo. Haya, wangapi walikuwepo siku zote? Mungu akubariki sana. Haleluya. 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 Tulikuwa na somo linasema victory over sin, si ndio eh? Si ndio jamani? Ushindi dhidi ya nini? Wangapi wamejifunza kitu mpaka hapo? Muulize jirani yako, umejifunza nini? Amesemaje? Eh? Amesema? Hebu mwambie jirani yako, wewe sio mdogo. Mwambie wewe sio mdogo. Ungekuwa mdogo usingekuwa hapa. Mwambie ulicho nacho kinatosha kuvusha taifa. Wangapi wanaamini kupitia wao taifa la Tanzania litaenda mahali? Unajua, kwa wakati unaokuja Mungu anaenda kuachilia ile taifa kwenye mikono ya vijana. Wakati unaokuja Mungu anaenda kuliweka ile taifa mikononi mwa vijana. Yesu alikuwa kijana. Yohana Mbatizaji alikuwa kijana. Daudi alikuwa kijana. Uzia alikuwa kijana. Suleiman alikuwa kijana. Yaani go through the Bible. Ukuti mahali tu wazee wanaongoza ni mara chache sana. Kwa hiyo mimi nikikuangalia najua kuna mahali tunakutana tukilisogeza hili taifa. Mimi sijui ni wapi, ila nikikuangalia kuna mahali tunakutana.
Amina.
Na mahali pa kwanza ni hapa. Haleluya. Sehemu ya kwanza ni wapi? Ni hapa. Victory over sin. Lengo la kwanza, kuelewa maana ya dhambi na chanzo chake. Lengo la pili, sababu zinazopelekea watu kuanguka dhambini. Sababu zinazowapelekea watu kuanguka dhambini. Moja ya point one ambao napenda nikiwa nafundisha somo kama hili ni point ya companion. Akamuuliza Kaini, yuko wapi kaka yako? Kaini akasema, kwani mimi ni mlinzi wa kaka yangu? If you cannot be your brother's keeper, then you are your brother's killer. Kama huwezi ukamlinda kaka yako, utamuua. Mimi sio mlinzi wa kaka yangu, na akamuua. Madhara ya dhambi, madhara yatokanayo na dhambi, ndio kipengele chetu cha siku ya jana. Kwa wale ambao hawakuwepo jana, ngoja nikusomea tu haraka haraka alafu tupate connection ya siku ya leo. Madhara ya dhambi namba moja, generational curses and iniquities. Vifungo vya kiuzao. Vifungo vya kiuzao. Namba mbili, dhambi ni zuio la hatua za mtu kiroho na kimaisha. Dhambi ni zuio la hatua za mtu kiroho na kimaisha. Kwa hiyo unapotenda dhambi, sio kwamba tu utashuka kiroho, hata kimaisha kuna mahali unashuka. Na nilikupa mfano mzuri sana kwenye kile kitabu cha Ibrania 12 mstari wa kwanza, anasema kuna dhambi ituzingayo kwa wepesi. Na mara nyingi hizi ni dhambi za siri. Vitu vingine unavifanya sirini, hakuna anayekuona, hakuna anayekuchunguza, hakuna anayekujua. Wengine wote wanajua wewe ni mtakatifu, lakini wewe mwenyewe ukijichunguza unasema hapana, kuna mahali nakwama. Dhambi ituzingayo.
Lakini jambo lingine, dhambi hushusha thamani ya mtu kimaisha na kiroho. Yule mtoto wa tajiri alikuwa kwenye nyumba ya kifalme, lakini baada ya kuachana na baba yake akaenda nchi ya mbali. Maandiko yanasema akatumia mali zote kwa uasherati, zote kwa uasherati. Na akiwa kule alipata temporary companion, wakaanza kula fedha pamoja. Fedha zilipoisha watu wakamwacha, wakamkataa. Kuna mtu atakuacha uzuri ukiisha. Kuna mtu atakuacha matokeo mazuri yakiisha. Kuna mtu atakuacha sura nzuri ikiisha. Kuna mtu atakuacha upako ukiisha. Usifikiri watu wanakufuata wewe, wanafuata kile kilichopo ndani yako. Iko hivi, sahani huwa ina thamani kubwa kama chakula kikiwa cha moto kimeletwa mezani. Chakula kikiisha, watu wanaanza kuona kuwa ni uchafu, sio sahani tena. Wewe ni sahani, umebeba kitu. Kile kitu kikiisha, watu watakupeleka jikoni kule, watakudamu. Kuwa makini sana na watu ambao unatembea nao, wasome wanataka nini kwako, kwa sababu saa kile kitu wanachokihitaji kikiisha, na thamani yako imeisha kwao. Sio kila mtu unayetembea naye amekupenda kutoka ndani. No. Wengine wanakupenda kwa sababu umewapa mkate. Siku hauna mkate watakuacha wewe Yesu uko peke yako. Alikuwa na wanafunzi zaidi ya 5,000, akawaambia twendeni tukaombe. Wakaenda wakiwa 12, wanaenda kuomba Getsemane. Wakafika mahali pa Getsemane, akawachukua watoto akasema, tupige hatua kidogo. Akaendelea mbele kidogo pamoja na wale watatu, Simoni Petro akiwa Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo. Akawaambia kaeni hapa pamoja nami muweze kuomba. Cha ajabu eti wakasinzia, wakamwacha Yesu anapiga maombi mwenyewe. Petro, si ulisema utakuwa nami mpaka kifo? Mbona sasa unasinzia? Walau hata ni saa moja tu umeshindwa kukesha nami. Yesu, usingizi, usingizi ni mzito. Anaenda anarudi, anawaamsha, wamelala bado. Amkeni muombe. Ilifika sasa mahali, msiniombee basi mimi, ombeni msije mkaingia majaribuni. Bado akalala. Yule ambaye alisema nitakuwa pamoja na wewe, hata kufa nitakufa na wewe, alipoona watu wanamzinga akakimbia. Msalaba umemwelemea Yesu. Hakuna Petro, hakuna Yakobo, hakuna Mathayo, wote wamekimbia. Ndo anakuja, hamjui Yesu, ametoka zake shambani, haelewi hata hiyo topic ya kukamatwa kwa Yesu. Ndo anamsaidia msalaba mzito, kwa sababu msalaba ulikuwa umemwelemea. Swali langu ni hili, siku ukielemewa, nani atakusaidia msalaba? Nani atakusaidia matatizo? Mimi huwa naogopa mtu akiniambia kuwa tu vizuri, mimi nakuombea. Huwa siamini hiyo kauli ya kuniambia mimi nakuombea, huwa siamini. Kwa sababu najua Yesu alikuwa na waombaji, akawakodi akaenda nao, na bado wakasinzia wakamwacha. Kwenye maisha yako usiamini companion yako sana. I'm telling you the truth. Kuna mahali kampani unaitwa kufikisha. Kuna mahali utawalaumu watu, lakini ndio nature. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Dhambi huondoa kibali. Dhambi ni adui wa kibali. Lakini jambo la tano ni adui wa Roho Mtakatifu. Point namba 6. Point namba 6. Dhambi ni sumu ya ndoto kubwa iliyo ndani ya mtu. Dhambi ni sumu ya ndoto kubwa iliyoko ndani ya mtu. Dhambi ni kama sumu ya panya iliyowekwa kwenye nyama nzuri inayometameta. Kwa hiyo ina tabia ya kukumaliza kidogo kidogo. Naogopa sana hizi dhambi ambazo zinakumaliza kidogo kidogo. Bora ajali mwanangu itakumaliza haraka, lakini kuna dhambi inakumaliza kidogo kidogo. Kuna wanasayansi waliwahi kuchukua chura. Chura wa kwanza wakamweka kwenye maji yaliyotokota. Yule chura akaruka mapema, Kwenye kile chombo. Alafu wakamchukua chura wa pili wakamweka kwenye maji ambayo sio ya moto, lakini yamebandikwa juu ya jiko. Alafu wakawasha moto kwa mbali sana. Yule chura hakuweza kutoka kule, alifia huko huko kwenye maji yanayotokota. Kwa nini? Kwa sababu hakuona hatari inayokuja polepole. Kinachotupoza ni kile ambacho tunakifanya kina madhara, lakini ni madhara kidogo kidogo, madhara kidogo kidogo. Leo umefanya hujaona madhara, bado Bwana amekukubali kwenye madhabahu. Kesho unasema nilifanya nikaenda madhabahuni, bado niliimba, bado nilihubiri. Kesho tena unaenda kidogo kidogo, unakuja kujikuta haupo tena, kibali kimeisha. Dhambi ilimuua Samsoni kidogo kidogo. Aliingia kwa kahaba wa kwanza akalala naye, hakuona madhara, alitoka akapigana, akapiga maadui. Alienda Timna akalala na mtu, bado akaamka akapigana na watu na akawashinda. Siku ya tatu anaingia mahali ambapo macho yanatobolewa, macho yanatobolewa. Hebu sema kidogo kidogo, sema kidogo kidogo. Ogopa dhambi ya kidogo kidogo. Yusufu aliyekuwa na ndoto kubwa alipoingia nyumbani kwa Potifa, angalia, mke wa Potifa alimhitaji. Alipokuwa anamhitaji, Yusufu akaanza kupambana kutoka pale. Reason ya Yusufu anakuambia, nimfanyeje, nimtendeje Mungu wangu kosa la namna hii, dhambi ya namna hii? Kwa nini? Yusufu ni mbeba ndoto. Kuna maono yako ndani yake, kuna kesho anaitafuta. Hiyo kesho haihitaji unajisi, hiyo kesho haihitaji kizuizi chochote, hiyo kesho haihitaji dhambi. Unaona wengine wanafanya alafu hawajaanguka. Mwanangu, wakati wa Samsoni sio kwamba watoto wengine walikuwa wanazaliwa vipara, walikuwa wanazaliwa wakiwa na nywele, lakini Samsoni peke yake aliambiwa usinyoe. Wewe yule ni yeye na wewe ni wewe. Usije ukafanya vitu kwa sababu wengine wanafanya. Wewe ni wewe, umeletwa kwa ajili yako na nafasi yako ipo katika jina la Yesu. Na usiku wa leo nakuombea kwa jina la Bwana, hakuna adui atakayekamata nafasi yako Tanzania, hakuna adui atakayekamata nafasi yako Afrika, hakuna adui atakayekamata nafasi yako ulimwenguni. Nafasi yako ni ya kwako, na lazima tuketishwe kwenye hizo nafasi. Sema amen, amen, amen. Dhambi ni zuio, ni zuio ama ni sumu ya ndoto kubwa. Haleluya, haleluya. Lengo la nne ni namna gani Mungu anadili na dhambi, namna gani Mungu anashughulika na dhambi. Kipengele hiki tafundisha kidogo, alafu tuingie kwenye maombi, tuingie kwenye maombi, tuingie kwenye maombi. Kuna ule wimbo unasema deni ya dhambi, deni ya dhambi, deni ya dhambi. Halafu kuna wimbo unasema tena, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya 3, ile sura ya 3, ile sura ya 3, mstari ule wa 20, wa 20, wa 20. Na naomba usichoke, usichoke kabisa, kuna mahali tunaelekea. Ile 20 ni baada ya Adam na Hawa kuasi. Biblia inasema Adam akamuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa mama yao wote walio hai. 21 inasema Bwana Mungu akamfanyia Adam na mke wake mavazi ya ngozi akawavika. Akamfanyizia Adam na mke wake mavazi ya ngozi akawavika. Lakini kwenye ule mstari wa 7, wakafunguliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kwa hiyo mstari wa 7 walijifanyia nguo, lakini unaona mstari wa 21 Mungu anawanyang'anya lile vazi la magome ya miti, la majani, anawavika ngozi. Ni namna gani Mungu anadili na dhambi? Ni namna gani Mungu anadili na uovu wako? Kwanza, jambo la kwanza la kujua, Mungu hajakuumba ili ufe. Mungu hajakuumba ili uteketee. That is the first point you have to catch on your mind. Mungu Hajakutengeneza, hajakuumba ili akuteketeze, ili akuangamize. No. Mungu alikuumba kama project kamili. We are the real project of God. Na kila project huwa tunategemea faida, profit. Wewe ukifa brother, wewe ukifa sister, maana yake ni Mungu amepata hasara. Mtu anapokufa, maana yake ni Mungu ameingia hasara ya mradi wake, ya uwekezaji wake. Ndio maana jambo la kwanza nimekuambia, hujaumbwa ili kuangamia, hujaumbwa ili kuwa na hasara. Wewe ni mtu wa faida. Adam na Hawa walikuwa ni watu wa faida, hata baada ya kuasi walikuwa ni watu wa faida. Wao wanajiona wenye dhambi mpaka wakajificha machoni pa Bwana. Mungu akiwaangalia bado ni wa faida. Huyo uliyekaa naye ni wa faida. Anasema Bwana Mungu akawavika vazi la nini? La ngozi. Swali langu ni hili, kwa nini wasingeruhusiwa kuondoka wakiwa na vazi la majani? Kwa nini ipelekee Mungu aanze kutafuta ngozi? Sasa ngozi haiwezi ikapatikana kama hakuna damu iliyomwagika, hakuna mnyama aliyechinjwa. Maana yake kuna mnyama alichinjwa na Mungu ili ngozi ipatikane. Kwa hiyo maana yake kuna mnyama alichinjwa kama sadaka pale Edeni ili ngozi ipatikane ya kuwavika Adam na Hawa. Namna gani Mungu anadili na dhambi na uovu? Angalia, jani litaisha, litanyauka, utabaki uchi. Ngozi haitanyauka ili ubaki uchi. Mungu akitaka kuleta solution kwenye maisha ya mtu, huwa haleti temporary solution, huwa analeta permanent solution. Majani ni temporary solution to our problem. I, the Lord, I cannot bring you a temporary solution. I have to give you a permanent solution. Mnyama anapochinjwa kuna damu inamwagika. Utaniambia hiyo damu ilifanya nini kiagano? Ilifanya nini kiagano? Ni mambo ambayo hayajaandikwa kwenye Biblia, mpaka uende kwenye vitabu vingine uvisome kwa utulivu, mpaka uende kwenye vitabu vya kithioloji uvisome vizuri. Jambo la kwanza, Adamu aliambiwa hivi pamoja na mke wake, siku mtakapokula tunda la ujuzi wa mema na mabaya, hakika mtakufa. Swali langu ni hili, mbona hawakufa? Mbona aliendelea na maisha? Kwa nini hawakufa? Na je, ni Mungu ni Mungu wa uongo? Kama Adam na Hawa hawakufa, maana yake unataka uniambie Mungu alikuwa anatania kama sio alikuwa anasema uongo? Kuna mahali popote Mungu aliwahi kutania? Maana hata utani wa Mungu ni kitu kinachotokea. Yaani sasa hivi ikitokea labda Mungu tu akakutania, wewe ni tajiri, alikuwa tu anatania, kesho tunakusahau. Hata chuo wewe kwa macho yako utaacha chuo. Sasa inakuwaje Adamu hajafa? Maana yake hiyo damu ilikuwa ni fidia ya Adam na Hawa. Kwa hiyo badala ya Adam na Hawa kufa, mnyama alikufa. Na hiyo damu ikaandika ya kwamba wasife, waendelee kuishi, kwa sababu uliwaambia watazaliana, watajaza ulimwengu. Lakini kumbuka, pamoja na kwamba wanaishi, hawakubaki Eden. Walirudi nje ya Eden. Na kiuhalisia ujue Adam hakuumbwa ndani ya Eden. Ndio maana Biblia inasema baada ya Eden kukamilika, Mungu alimtoa yule mwanadamu akamweka upande wa wapi? Wa mashariki. Kwa hiyo Mungu aliwarudisha kwenye ile ardhi aliyotwaliwa. Hiyo damu ilifanya kazi gani? Hiyo damu ilifungua ukurasa mpya wa Adam na Hawa kuishi nje ya Eden. Iliandika ukurasa mpya wa maisha. Lakini jambo la tatu, hiyo damu iliwafunika kama utukufu. Baada ya utukufu ule.
Kuwaacha. Jambo la nne, ule ulikuwa ni unabii wa Kristo mwenyewe. Ule ulikuwa ni unabii wa kwamba siku moja Mungu atamchinja Kristo mwenyewe ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Kwa hiyo mambo hayatokei kibahati mbaya kwenye ulimwengu wa roho. Mambo yanatokea yakiwa na sababu. Na agano la kale ni uvuli wa agano jipya. Ndio maana hakuna mahali wanyama wamelaaniwa, brother, kwamba wanyama watakufa. Lakini mbona leo ng'ombe zinakufa, kondoo zinakufa? Uhalali wa mauti kwa wanyama umetokea wapi? Mnyama aliyechinjwa pale Eden ulifungua mauti kwa wanyama. Na kwenye kitabu cha Mwanzo hakuna mahali mwanadamu aliambiwa utakula nyama. Aliambiwa tu utakula matunda. Leo tunakula nyama. Mimi natokea jamii ya Kimasai, tunapenda nyama sijui kama nini. Lakini kibiblia hakuna mahali tunaambiwa tule nyama. Sitaki niseme ni laana, lakini wapi pameandikwa mle nyama? Mlango wa 4 ndio unakuja, mlango wa 9 ndio unakuja kuanza kuona sheria za kula nyama. Lakini kwenye Eden hapa kuwepo. Haleluya. Haleluya. Ni namna gani Mungu alidili na dhambi ya Adamu? Kwa kutoa mbadala. Kwa kutoa mbadala. Tunasogea mbele kidogo. Tunasogea mbele kidogo. Wakati wa Nuhu, wakati wa Nuhu, wakati wa Nuhu. Nuhu akaambiwa ya kwamba ulimwengu sasa umechafuka. Tena hawa watu ni kama anajuta kuwaumba. Akaambiwa tengeneza safina. Nuhu anatengeneza safina, anamaliza. Wakati anaendelea kutengeneza, watu wanamcheka. Wewe unapoteza muda wewe. Alijenga kwa miaka zaidi ya 40. Anasema tu Mungu anakuja, gharika linakuja, gharika linakuja. Uwekezaji wa muda mrefu. Siku safina imekamilika, anasema nikae huku ndani mimi mwenyewe. Anasema wewe chukua mke wako, chukua na watoto wako na ndugu zako, waweke ndani. Akaangalia bado holi ni kubwa sana. Akaambiwa chukua mnyama wa kila aina, mwanamume kwa mwanamke, alafu wewe waingize tu. Kuna point huwa napenda kufundisha kuhusiana na hilo eneo la kuwaweka wanyama kwenye safina. Angalia, mnyama mwenye mbio kubwa duniani ni nani? Anaitwa chita, duma. Mnyama mwenye mbio ndogo duniani ni nani? Mwingine ameniambia kobe. Sasa kobe ni mnyama au ni nani? Hebu mwambie jirani yako, pokea upako katika jina la Yesu. Naona mnasinzia, mimi sinaona. Na leo nimesema nawafundisha kwa namna ya story tu. Nikiendelea kukaza sura kuna watu nitawaacha. Angalia, kwenye haya maisha hautakiwi kushindana na mtu yeyote. Kwa nini? Chita aliingia kwenye safina. Kobe naye ambaye anatembea kidogo kidogo aliingia kwenye safina. Kinyonga naye ambaye anatembea kama anarudi, anatembea anarudi, aliingia kwenye safina. Tembo aliingia kwenye safina. Sungura aliingia kwenye safina. Swala aliingia kwenye safina. Kwenye safina kulikuwepo na simba anayemla swala, lakini hakumla. Sio kuhusiana na spidi. Nani amefika mahali ambapo tunatakiwa kufika? Mwingine anakuwa tajiri akiwa kijana, mwingine anakuwa tajiri akiwa na miaka 45, mwingine anakuwa tajiri akiwa na miaka 60. Wote wamekuwa tajiri duniani. Wakienda mbinguni wakiambiwa matajiri njooni, wote wanakuja. Aliyezaliwa akiwa tajiri, aliyezaliwa pamoja na umaskini, lakini akapambana akawa tajiri. Usiangalie watu unaotembea nao, angalia mwisho wako katika jina la Yesu. Usiangalie watu wangapi wamemiliki leo ukaanza kuvunjika moyo, ukaanza kuona Mungu amekusahau. Chita aliwahi kuingia, kobe naye akaingia kwa wakati wake.
Baadaye safina inafungwa, wote walikuwepo. Kwenye huduma usipigane na mtu kwa sababu ya nafasi. Tembo alikuwepo, alichukua nafasi yake kubwa, na sungura naye alichukua nafasi yake ndogo. Wote walikuwepo kwenye safina. Mwingine anahubiri injili sana, wewe huna hiyo neema, lakini wewe una neema ya kuwatunza watumishi, una neema ya kutunza madhabahu, una neema ya kutembelea watoto yatima, una neema ya kuwatembelea wajane na wagonjwa hospitalini na kuwatia moyo na kuwapelekea juisi na maji. Wote tutakutana mbinguni. Biblia inasema wote tutahesabiwa haki, wote tutahesabiwa sawasawa na kile tulichokifanya. Iwe umehubiri kwenye mataifa, wewe umehubiri kwenye taifa moja. Ukimkuta mtu ambaye sasa hivi anafanya half night, ana watu milioni 1, alafu ukaja kwao unafanyaje? Tulikuwa tunawafundisha watu wa Mungu ile waende mbinguni wajue kweli. Mimi nawafundisha wajue kweli, na yeye wa milioni 1 anawafundisha wajue kweli. Mbona sasa kazi yetu ni moja? Kwa nini tupigane madhabahuni? Wewe unaimbisha, wenzako hawezi kuimbisha. Mmemtupa kwenye backup, yaani kuanzia first year mpaka third year, jamaa tu yuko backup, yuko backup. Lakini watu wamemtumikia Mungu, na huwezi ukasema Mungu amjibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu naye anatumika kwa Bwana. Amen. Kuna mtu nimemgusa, nafikiri. Mbona kama mnaangaliana? Wakati wa Nuhu, come to the glass please. Mungu akamwambia Nuhu, sasa funga safina. Gharika likaanza. Walipokuwa wanakaa ndani ya gharika, Mungu akaanza kusema na Nuhu, akaanza kuzungumza naye. Siku anashuka, Biblia inasema Nuhu akatoa sadaka ya wanyama wasafi. Alipowatoa sadaka, sasa my question is, kila mnyama alikuwa amechukuliwa mwanamume na mwanamke, maana yake basi ndani watakuwa wamezaliana, si ndio? Ndio. Kuna hiyo sauti imesema ndio. Alipotoa sadaka, Biblia inasema Mungu akasema sitowaangamiza tena wanadamu. Second correction. Mungu anaapa anasema sitowaangamiza kwa maji. Na ni wanadamu wenye nyama. Njoo kwa wana wa Israeli. Hii ya wana wa Israeli inajulikana. Walijipeleka wenyewe Misri kwa njaa. Brother, njaa ni mbaya bwana. Njaa achana nayo. Yaani kuna mtu Mungu akimuondolea tu njaa anakuwa mtumishi mkubwa tu, anaokoka. Kuna mtu hapa isingekuwa ni njaa asingetenda dhambi. Njaa ni mbaya, mtu asikudanganye. Kwenye maisha yako ya hapa na ya baadaye, wewe pambana tu, magari yapo, majumba yapo. First priority, hakikisha familia hailali njaa. Ukienda kuoa mahali, siku unalipa mahari, unaambiwa vipi utalishaje familia yako? Au waambiwi utaendeshaje? Mtaishi wapi? Mtajua wenyewe. Ili mradi mtoto wangu asilale njaa. Njaa iliwapeleka Misri, taifa ambalo ni taifa teule, na wakakaa Misri utumwani. Na kweli Misri walikuwa wanapewa chakula hadi wanashiba, lakini ndio hapo kwenye mateso. Kwa hiyo kuna mtu hapa anasema hivi, nikiachana na yule kaka naye ndo wananitoaga toaga, vipi hapo, sitalala njaa. Yaani huo Misri ni kwa sababu ya njaa tu. Yaani Mungu tu amsaidie baba yake apate kazi nzuri, anaachana na huyo kijana anayempoteza. Surely I'm telling you. Wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana ponya, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana Iliyotolewa. Hilo ni eneo la pili tunamwona Mungu anashughulika na dhambi. Kutoka 12 anasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa ni mwezi mwanzo wa mwezi wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, kawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Kwenye eneo la Adamu, Mungu anashughulika na dhambi ya mtu mmoja kwa mwana kondoo, kwa mnyama. Kwenye kitabu cha Kutoka 12 Mungu anashughulika na dhambi ya familia. Anasema kila mtu na nyumba yake. Maana yake wewe ni wa kabila fulani, nenda huko huko. Kama ni familia ya Lawi, waende pale kwenye familia yao. Kama ni familia ya Reuben, warudi kwenye familia yao. Kama ni ya Simeon, warudi kwenye familia yao. Kila mmoja achinje kondoo. Kwa nini kondoo? Akawaambia kwamba na mtapaka damu ya huyu mwana kondoo, mtapaka kwenye miimo ya milango, kwa sababu usiku wa leo kuna malaika wa uharibifu wa mauti anapita. Atakapoona ile damu hataingia kwenye hiyo familia, bali asipoona ataingia na kuiangamiza. Angalia kinachotokea. Kondoo aliyechinjwa anakuwa mbadala wa wana wa Israeli kuwa huru. Wana wa Israeli wanapona wasiangamizwe kwa sababu ya kondoo mmoja. Hili ni la ajabu sana, kwamba eti mwanakondoo amechinjwa, damu tu ikiwa mlangoni ni ishara ya kwamba watu hawa wasiguswe. Kuna mnyama amekufa kwa niaba yao, kuna mnyama amejitoa kwa ajili yao, kuna kitu kimechinjwa badala ya huyu dada, kuna kitu kimetolewa badala yake. Mahali pengine kwenye maandiko anasema wakiwa jangwani, Mungu alimwambia Musa, mchukue kuhani apate kuchinja kondoo kwa ajili ya taifa la Israeli. Kwa hiyo anatoka kwenye mtu mmoja anaingia kwenye familia, anaingia kwenye taifa. Taifa la Israeli lilikombolewa kwa kondoo. Swali langu ni hili, vipi ikitokea swala la ulimwengu? Maana hili ni taifa moja. Swala la ulimwengu lilipofika akasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, sio taifa la Israeli tena, hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Na Yesu alipokuja, alikuja kama neema yetu. Neema ni kustahili, ni kupewa kile ambacho usingetakiwa kupewa, ni kuketishwa kwenye nafasi ambayo usingetakiwa kuketi hata kusogelea. Ndio maana usiku wa leo niko mahali hapa kukuhubiria habari za Yesu, namna ambavyo alijitoa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sasa andika maandiko machache ili tuweze kuomba, Maombolezo sura ya 3, Maombolezo sura ya 3 mstari ule wa 20 na 21. Maombolezo ile sura ya 3 mstari ule wa 20 na 21. Na maandiko yanasema hivi, anza tu 21, naomba nisome 22 kwa sababu ya muda. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Kumbe hatuna qualification za kutufanya tusiangamie. Ni huruma zimetuweka hapa. Hatuna tulichokifanya tusiangamie. Ni huruma zimetuweka hapa. Hakuna kitu tumetoa. Sadaka zetu hazitoshi kutulinda. Kuimba kwetu hakutoshi kutulinda. Kuhubiri kwetu hakutoshi kutulinda. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake hazikomi. Rehema zake hazikomi. Zaburi ya 130 mstari Mstari ule wa 3, Zaburi 130 mstari ule wa 3, Biblia inasema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, ni nani angesimama? Kama ungehesabu maovu, e Bwana, ni nani angesimama? Kama Yesu angehesabu uovu wetu, kama Mungu angeamua kuhesabu maovu ya kila mmoja, hakuna ambaye angesimama. Kama Mungu angeamua kutulipisha makosa yetu, faini za makosa, nani angesimama? Namna gani Mungu anadili na dhambi? Huruma za Bwana zinatosha. Okay, Yesu kuja duniani ni matokeo ya huruma za Mungu kwa watu wake. Yesu kuja kutuokoa ni matokeo ya upendo wake kwetu sisi. Alipoona watu wa Misri wanalia, Biblia inasema akawaangalia, akawaona, akawaona, akawaangalia, alafu akamtuma Musa aende kwao. Kwa hiyo Musa anaenda kama kiongozi atakayewatoa mahali moja kwenda mahali pengine. Walikuwa gizani, na ubaya ni kwamba walikaa gizani mpaka giza likakaa ndani yao. Unaweza ukakaa utumwani hadi utumwa ukakaa ndani yako. Billy Graham aliwahi kwenda Marekani kuwaombea watu wenye ulemavu. Akawaombea, akawaombea. Mmoja akasema, mimi Bwana naomba tu usiniombee nipone. Akaulizwa kwa nini? Akasema, mimi kupitia ulemavu wangu ndio napata fedha. Amekaa kwenye ulemavu. Angalia shetani asije akakuweka Misri na Umisri ukakaa ndani yako. Waliishi ndani ya Misri. Musa anawatoa, mwache anayechezea achezee, mwache anayetumia vibaya atumie. Saa inakuja ambao wamequalify watatofautishwa. Na usifikiri safari huwa ni rahisi, sio rahisi. Hii safari inahitaji moyo, inahitaji nguvu, inahitaji kifua cha maombi. Sio kila wakati ukiokoka watu wanakuelewa. Sio kila wakati ukiokoka watu watakufurahia. Kuna wakati unafikiri kwa sababu umeokoka ndio watu watakupenda. Kamuulize Mariam, aliambiwa umejaa neema, Bwana yupo pamoja na yeye. Pamoja na kwamba Bwana alikuwa pamoja na yeye, kamwambie vipi, kamuulize vipi aliyopitia. Yaani malaika wa Bwana anashuka anakupa taarifa ya kimbingu, alafu ghafla unaona hujalala na mtu na unasema wewe ni msichana, hujawahi kukutana na mtu yeye na una mimba. Acha kutudanganya. Usifikiri kwamba hiyo mimba ilikuwa inamfanya vizuri, lakini ni Mungu ndo alimpa. Usije ukasahau kwamba Mungu ndo alimpa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni wewe tu na Mungu wako ndo unajua hii ni ya Roho Mtakatifu, ila sisi hatujui. Usifikiri ya kwamba wewe ni Yesu umeitwa, unaambiwa kwamba wewe ni mwana wa Mungu, nenda kahubiri, nenda kawaokoe walimwengu. Unafikiri ukija kila mtu atakukubali. Hata mama yake kuna saa alimwambia wewe ni kichaa. Hiyo ndio huduma ulioitiwa. Wewe ulikuwa unafikiri tu dunia ni tambarare. Hapana. Mimi nataka nikienda kijijini nimtafute yule mwinjilisti aliyeniongoza sala ya toba. Aliniambia wokovu ni tambarare. Tabidi tu niende kikwetu, ninaenda na sukari, namwambia baba, asante kwa kweli kwa injili yako, nimeokoka, lakini na mimi nataka nikurudishe tuombe sala ya toba. Sio dhambi. Usifikiri wewe ni Stefano. Umeingia kwenye huduma, umemwambia mke wako baraka za kitumishi ziwe pamoja na wewe, ndo anaona watu wanakupiga mawe mpaka unakufa. Hivi watoto wa Stefano utawaambieje waokoke wakati wameona baba yao amepigwa mawe mpaka kufa? Usije ukafikiri wewe ni Yohana umeokoka, unapelekwa mpaka Patmos, wanakutupa ufie huko, wanaona haitoshi, wanakudumbukiza kwenye pipa lenye mafuta, na umeokoka na unasema Yesu anaokoa. Hakuokoe. Usije ukafikiri wewe ni Paulo, unawaambia watu Bwana amenijaza, Bwana amenipa nguvu za Roho Mtakatifu. Unarudi kwa wale uliokuwa unaasi pamoja nao, unawaambia mimi nimekubaliwa, alafu wanaona unachapwa viboko.
40 kasoro 1. Hiyo ni adhabu ya Kirumi. Fimbo 39. Wanaona ukifungwa gerezani haujaenjoy na mke wako, na bado unasema Ukristo ni raha. This journey need commitment. Usije ukafikiri Yesu anasema farijianeni kwa saburi, alafu nafikiri unachokutana nacho ni cha bei rahisi. Neema ipo, haijaturuhusu tutende dhambi. Umekosea, mlango wa neema upo, utakusaidia. Kwa sababu umejua Bwana atakuinua, Bwana atakusaidia, Bwana atakuimarisha katika jina la Yesu. Guse jirani yako, mwambie Bwana atakuimarisha. Hata kama kuna mahali ambapo ndugu alikukatia tamaa, hata kama kuna mahali ambapo watu walishakutenga, hata kama kuna mahali ambapo kila mtu amesema unaenda kuzama, kwa nguvu za Bwana za usiku wa leo utaenda kuinuka tena katika jina la Yesu. Kuna mahali tunaenda kwenda katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, kwenye kile kitabu cha Ayubu anasema ya kwamba yako matumaini. Ayubu ile sura ya 14 anasema yako matumaini kwa mtu uliokatwa, ya kwamba utachipuka tena. Niko mahali hapa kukwambia dada, kukwambia kaka yangu, kuna neema ya kuchipuka tena. Haijalishi watu walikuwa wamekukatia tamaa, hauko duniani kuwaonyesha kwamba umeinuka, hauko duniani kuwaonyesha kwamba umekubaliwa, lakini kwa neema ya madhabahu ya siku ya leo na kwa namna ambavyo umejiachilia kwa Bwana, lipo tumaini kwako katika jina la Yesu. Lipo tumaini kwa hiyo elimu yako, lipo tumaini kwa hiyo familia yako, lipo tumaini kwa hiyo kazi yako, lipo tumaini kwa hiyo biashara yako, ya kwamba itachipuka tena. Wamekwambia utazama, waambie no, bado nina ukurasa mwingine. Wamekwambia utaishia hapa, no. Moja ya kitu ambacho siamini kuhusu wewe ni kwamba utaishia hivyo hivyo, ya kwamba utaishia hiyo level. Mimi siamini. Mimi ninaamini ya kwamba kuna mahali Bwana anakupeleka. Leo wanakuona ni Daudi katikati ya kondoo. Leo wanakuona unaongozana na kondoo. Mvua ni ya kwako, jua ni la kwako, bigiri za nyikani ni za kwako, miiba ni ya kwako, wanyama wakali ni wa kwako, oh, simba ni wa kwako, dubu ni wa kwako. Hawajui ya kwamba ndani yako kuna mafuta ya kifalme. Ninakuombea kwa jina la Yesu, hayo mafuta ya kifalme, wacha Bwana akutambulishe nayo, wacha Bwana akutambulishe nayo, wacha Bwana akutambulishe nayo. Sema amen, amen, amen. Wanakuona mahali wewe ni Yusufu, hata ndugu amekuacha, pengine wanakuona wewe ni mdogo, wameona tu huna elimu tu, wanasema wacha wasome, sisi tuna hela, yeye ana elimu, akimaliza atakuja kutuinamia. My Lord, my God, nakwambia hautaenda kuwainamia, hautaenda kuwapigia magoti. Bwana unayemtumikia sio maskini, Bwana unayemwomba sio masikini. Bwana hajaishiwa njia, lazima atafungua njia kwa ajili yako. Lazima utatokea mahali ambapo wao watakuja kukupigia magoti, wao watakuja kukusujudu ili wapate kuishi, ili wapate kula katika jina la Yesu. Bwana atakuinulia msaada kutoka patakatifu pake, na utamshuhudia kwa furaha. Hebu sema amen, amen, amen. Kuna wakati ambao wanategemea siku moja utaenda kuwaomba, kuna siku moja utaenda kuwapigia magoti. Ingekuwa ni wewe ningeanza kuwaambia msisubiri, maana hayo ni kama maono ya mchana. Oh, usisubiri, maana hiyo ni kama ndoto ambayo sio ya kweli. Oh, ninachoamini kuhusu wewe na Bwana amenihakikishia, hautabaki kuwa ni mtu wa kawaida, hautakuwa kijana wa kawaida katika jina la Yesu. Lazima baada ya maombi haya, baada ya kumaliza semista hii, ukirudi kwao lazima wataona utukufu wa Bwana. Walikuwa wanakuona ni wa kawaida, hautakuwa wa kawaida katika jina la Yesu. Hautoishi kikawaida katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya ukawaida juu yako kaka yangu na dada yangu, ninakataa hiyo roho, haitakuwa juu yako, na kupitia wewe familia itainuka. Kupitia wewe ndugu zako watainuka. Wewe ni lango la familia. Kupitia wewe mambo makubwa yatapita kwenye hiyo familia. Kupitia wewe mambo makubwa yatapita kwenye huo mkoa. Kupitia wewe mambo makubwa yatapita kwenye taifa la Tanzania. Simama kwa miguu yako. Haijalishi kuna Ugonjwa walikuambia hautopona, lazima utapona ili watu wavuke kwa ajili yako. Lazima kuna mahali utaenda. Ombi letu la kwanza usiku wa leo, ombi letu la kwanza usiku wa leo, ombi la kwanza, ee Bwana uturehemu, ee Bwana uturehemu. Rehema za Bwana ni zaidi ya kusema tu nisamehe. Okay, labda nikwambie kwa uchache, kuomba msamaha ni dhambi zako zinafutwa. Rehema za Bwana ni kuondoa madhara ya hiyo dhambi. Kuna watu baba zetu waliua, kuna watu baba zetu waliiba, tumebeba hizo tabia. Ukimwambia Bwana naomba unirehemu, maana yake na ule uovu uliofanyika, Bwana naomba usinihesabie tena, naomba harufu ya hiyo dhambi na huo uovu usionekane tena kwangu, katika jina la Yesu. Hiyo ni agenda ya kwanza. Agenda ya pili, ombea nafasi yako, ombea nafasi yako kiroho, ombea nafasi yako kielimu, ombea nafasi yako kwenye eneo lolote ambalo unaona Bwana amenitia hapa, Bwana amenitia hapa, Bwana amenitia hapa. Nilianza kuombea huduma nikiwa darasa la 4. Sikujua kwamba nitainuliwa kuwa mtumishi,